Sasa ndo ule muda wetu, na kwa kwanza tuanze kwa kuwaita kwa pamoja benchi zima la ufundi la Simba ambao linaongozwa na kocha mkuu Zoran Maki na wasaidizi wake mtaalam Selemani Matola, lakini vile vile akisaidiwa na Sbai Karim. Benchi letu lote la ufundi sehemu kubwa ni jipya, na niwahakikishie wana Simba, safari hii tumeleta kocha kweli, tumeleta wataalamu kweli, na hatuongei sana, mtashuhudia wenyewe mipango ikianza. Lakini pamoja na Farid Karim, bila kumsahau mtathmini wa ufundi Calvin Mavunga, pamoja na mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman. Mabibi na mabwana, nataka nisikie shangwe la kutosha wakati huu nikiwaleta kwenu technical bench, benchi la ufundi la klabu ya Simba, mtaalamu Zoran Maki akiwaongoza vijana wake. Balaa kubwa msimu ujao, maji bata itamma. Wa mbele ni Zoran Maki kutoka Serbia, ni mtaalamu kweli kweli, akifuatiwa na Sbai Karim kutoka Tunisia, kocha msaidizi, lakini vile vile ni kocha wa viungo. Wa nyuma yake mnamjua, mtoto wa nyumbani, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe, amecheza na sasa anafundisha. Ni Selemani Matola, ana mataji zaidi ya 10 kwenye kichwa chake. Na kwa upekee kabisa, inawezekana hamna taarifa ya kutosha. Sogea Patrick Raymond. Miaka mingi nyuma, wachezaji wengi wa Tanzania mnaoona sasa wamekula ugali wake. Alikuwa akimaliza mazoezi Kinesi, anawachukua wakina Mkude, wakina Ajibu, wakina Chanongo, anawachukua wote, anakwenda nao nyumbani kwao. Mke wake anapika ugali, wanakula, wanapumzika na jioni wanarudi mazoezini. Asilimia kubwa ya wachezaji mnaoona leo kwenye ligi ya Tanzania wameishi nyumbani kwake. Ni Patrick Rweyemamu, ni meneja mwenye mafanikio kuliko mameneja wote Tanzania. Kelele hazitoshi. Asanteni sana, asanteni sana. Ukimjua mtu utamheshimu. Ndio maana nimewapa historia hiyo, msimchukulie poa poa. Ni mtu wa maana kweli kweli ndani ya Simba, na wewe pia ni mtu wa maana, usijisikie vibaya. Sasa umefika muda wa kuleta mchezaji mmoja baada ya mwingine. Si mko tayari? Tuna hazina kubwa ya magoli kipa vijana, na huyu ni Tanzania wani wa baadaye. Nimlete kwenu Feruz Ahmed. Kariri hilo jina, kariri hilo jina. Anaitwa Feruz Ahmed, balaa kubwa la baadaye.
Sports Club. Ali Salim, naomba uje, bado tunaendelea kukupika, muda si mrefu taifa litakula matunda yako. Licha ya kwamba ni kipa namba 3 wa Simba, lakini Ali Salim akienda vilabu vyote vya ligi ya Tanzania anakuwa ni kipa namba 1. Karibu mzee wangu. Sasa ni wakati wa kumleta Mwaisa Mtumbadi, golikipa bora wa pili Tanzania. Wa kwanza nitawaambia Beno Kakolanya. Ukimwona kama hataki vile, lakini mweke golini, ana balaa. Sasa umefika muda. Wacha niwaibie siri. Baada ya mkataba wake kumalizika, kuna timu moja ikamfuata, ikamhitaji, akawaambia sikilizeni nyie, pamoja na hela zenu nyingi, lakini mimi kipa wa mjini siwezi kwenda kudaka shamba. Yaani mimi na tikiti maji wote tukae shamba. Akagoma na amebaki Simba Sports Club kwa miaka mitatu mingine, kwa miaka mitatu mingine, kwa miaka mitatu mingine. Tanzania 1, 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 Tanzania 1. Hakuna kama yeye. Timu zote zinahangaika kwenda kutafuta makipa nje ya nchi. Sisi tuna mtoto kutoka Morogoro na tunajidai. Nchi hii kuna namba 2 bora, wawili tu, wawili tu, na wote wako Simba. Kijana kutoka Mwanza aliyekulia katika misingi bora ya soka, Israel, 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 Israel Mtwaro, Israel Mtwaro, Patrick Mwenda, Patrick Mwenda, Patrick Mwenda, Patrick Mwenda, Patrick Mwenda, wewe anapanda anashuka. Israel Patrick Mwenda, karibu sana, ana hatari, waulize Orlando. Haijawahi kutokea Tanzania hii, haijawahi kutokea Tanzania hii, haijawahi kutokea Tanzania hii mchezaji wa Kitanzania kupiga pasi ikazaa goli bora la mwaka tangu nchi hii imeumbwa, tangu nchi hii imeanzishwa. Lakini imewezekana, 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 imewezekana. Huyu hapo, mwamba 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 huyu hapo. Baba Esther Shomari Kapombe ni mali yetu, ni mali yetu. Mguu wake wa kushoto pale pale alipiga cross, imezaa goli bora la mwaka, imezaa goli bora la mwaka. Haijawahi kutokea Tanzania. Ni yeye, ni yeye, ni Shomari Kapombe, ni Shomari Kapombe, ni Show Me the Way. Hatujamaliza, hatujamaliza. Naomba umlete kijana wetu, kijana wetu, kijana wetu Gadiel Michael, Gadiel Michael, Gadiel Michael, Gadiel Mbaga, Gadiel Mbaga, Gadiel Karamagi, Gadiel Michael Mbaga Karamagi, Gadiel Michael Mbaga Karamagi, Dubai peke yake Tanzania hii aliyekwenda kurelax Dubai peke yake alikwenda kupumzika Dubai, wengine wote walienda kurelax. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, M50, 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 mali yetu hiyo, mali yetu hiyo, mali yetu hiyo. Mohamed Hussein Tshabalala ana balaa, weke kushoto uone kazi yake, utahitaji kumwongezea mshahara. Mabibi na mabwana, tumechoka, tuendelee. Asanteni sana, mnanipa nguvu na ujasiri. Naomba umlete sasa, naomba umlete sasa, naomba umlete mchezaji ambaye yeye tumemsajili msimu huu, ni mtu mpya na bara lake tunalijua sisi. Nasor, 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 Nasor. Ni yeye huyo. Anacheza namba 2, anacheza namba 3, anacheza namba 4, anacheza namba 5, anacheza kiungo na mambo yakiwa magumu anacheza vile vile nafasi ya ushambuliaji. Wote hapa mmeshawahi kula mua. Wote hapa mmeshawahi kula mua. Kama kuna mtu hajawahi kula mua, anyooshe kidole juu. Unapokula mua, utamu unaoanza nao ndio ambao utamaliza nao. Na hapa ndani ya Simba Sports Club tuna mtu kama mua, tuna mtu kama mua. Naomba mlete Erasto, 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 Erasto. Huyu hapo huyo, tangu ameingia Simba miaka 5 iliyopita amebaki kwenye ubora huo huo. Tangu ameanza kucheza Livingstone, akaenda Uganda, akarudi Chamazi na sasa yuko Simba kwenye ubora ule ule. Ni mtu pekee Erasto Nyoni anaweza kudumu kwenye ubora ule ule, ndio maana nasema ni kama mua. Kenneth Wilson Juma, bwana harusi, karibu sana ukumbini, karibu sana ukumbini, karibu sana ukumbini, karibu sana ukumbini. Huyu hapo mwamba kweli kweli, huyu hapo, huyo Kennedy, Kennedy ameoa juzi, msimzoee sana. Kennedy huyu hapo, Kennedy huyu hapo, central defender. Tuna mtu kama huyu Simba, hatari yake ni balaa. Naomba mlete MVP wa Kenya, MVP wa Kenya, beki pekee ambaye amewahi kuwa mchezaji bora kutoka Kenya. Huyu hapo, bonge la baba, nusu mtu nusu chuma, nusu mtu nusu chuma, Joash Onyango, Joash Ochieng Onyango, huyu hapo huyo. Tunaye hapa kwa miaka miwili ijayo, kwa miaka miwili ijayo. Aliwaliza pale, aliwaliza pale, kama wamesahau, maana wana shida na kumbukumbu. Bana wana Simba, safari hii tumeleta beki la hatari, beki la balaa, mrefu, anakaba, anazuia, anashambulia. Huyo kutoka huyo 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 Mohamed Ouattara, Mohamed Ouattara, Mohamed Ouattara, Mohamed Ouattara kutoka Ivory Coast, Mohamed Ouattara kutoka Ivory Coast, ana balaa huyo, ana balaa huyo, ana balaa huyo. Karibu sana nyumbani Mohamed Ouattara, hapa ndio Simba. Niwaambieni kuna beki bora ameshinda tuzo ya beki bora katika Ajili ya ubora wake tangu ameitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza hajawahi kutemwa. Naomba umlete kijana kutoka Kigoma, kijana mdogo mwenye nidhamu, mwenye utulivu, Mzamiru Yassin. Tunamuongezea mkataba, tunamuongezea mkataba, tunaye kwa miaka 4 ijaye. Walimwita jina, wanamwita nani? Wanamwita nani? Hii hapa ni kabari yao. Hii hapa ni kabari yao. Hii hapa ni kabari yao. Wanaikumbuka pale Arusha, aliwakata kutoka Nigeria, kutoka Nigeria. Victor, Victor Akpan, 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 Akpan. Na amenenepa baada ya kuja Simba na amenawiri. Mzee wangu mzee Mguto, asante kwa kutupa Victor, amependeza. Asante sana mzee Mguto, asante kwa kutuuzia Victor, amependeza. Na bado naomba wote tusimame, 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 wote tusimame. Nani anatoka? Nani anatoka? Nani anatoka? Nani anatoka? Nongonongo, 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 nongonongo. Hii ni Simba Day ya 12 ya Nungunungu. Ni Simba Day ya 12 ya Nungunungu. Simba Day tumetimiza miaka 14. Nungunungu hii ni ya 12. Haijawahi kutokea tangu karne ya 21 ingie mchezaji kukaa Simba kwa miaka 12 kwa ubora ule ule. Asante Nungunungu. Sadio, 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 Sadio. Asante baba, mashine kutoka Mali. Ukiwauliza CAF watakwambia hivi, huyo ni future promising player, maana yake ni mchezaji bora ajaye wa Afrika, yuko Simba kutoka Malawi. Peter Banda, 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 Peter Banda. Ana hatari huyo, ana hatari huyo. Wakati Peter Banda. Jimson Steven Mwanuke, njoo mdogo wangu, njoo, endelea kukua ndani ya Simba, bala lako utalielewa hivi punde. Huyu hapo huyo, kama ongei tu, lakini ukimkuta ananung'unika usiku, ana hatari huyo kwenye simu. Kwanza ncheke, nimlete, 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 nimlete. Ni mchezaji pekee ambaye anaitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana. Huyu hapo huyo, Augustine Okra, Augustine Okra, huyu hapo huyo, Balayo, Balayo, atawaua, atawaua huyu, atawaua msimu ujao, atawatoa roho, ana hatari huyu. Shauri yenu. Mnayemleta sasa, msimu uliopita ndio top scorer wa timu, alifunga mabao 8.
Shindwa kujizuia. Kile pale ni kiatu cha goli bora la mwaka la Afrika katika magoli zaidi ya 2000 yaliyofungwa msimu uliopita. Lile pale ndiyo goli bora ambalo alifunga pale, cross ilitoka hapa, ilipigwa hapa na Shomari Kapombe, ikazaa goli bora la mwaka. Ukitaka kujua kufunga goli kwenye michuano ya Afrika ni kazi ngumu. Kuna timu mwaka jana imeshiriki michuano ya Afrika hawajapata goli hata moja. Goli bora liko Simba, kiatu kiko Simba, na bado tutaendelea kufanya mabalaa makubwa zaidi msimu ujao. Sasa wana Simba, tusimame tuwaambie wachezaji wetu nini tunataka msimu uliopita, msimu ujao. Nitakachosema mnarudia. Tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote. Nitakachosema mnarudia. Nyinyi hampati muda wa kuzungumza na hawa, leo mnazungumza nao. Nataka muambie hivi, tunataka, sijasikia, semeni kwa pamoja, tunataka, tunataka, tunataka ubingwa. Wamesikia kauli yenu. Na sasa baada ya kumaliza zoezi la utambulisho, tuwakaribishe wageni wetu Saint George kutoka Ethiopia, na wenyewe waingie sasa kwa ajili ya kuanza mazoezi, tukashuhudie burudani ambayo imetuleta hapa hii leo. Saint George from Ethiopia, welcome to the pitch.